Waalaikum salam.
Samahani kakaangu, naomba nisaidie na njaa.
Wewe mpumbavu nini? Unaona mimi hapa natoa misaada? Eh? Haya toka.
Salamu alaikum kaka.
Waalaikum salam.
Naomba nisaidie, njaa inaniuma.
Dogo wangu na njaa?
Ndio.
Ah. Hichi kidogo nilicho nacho inabidi tugawane.
Asante.
Usijali mdogo wangu, Mwenyezi Mungu akutangulia kwenye safari yako.
Amin. Asante.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kaifa?
Twahib, umepatwa na nini?
Njaa tu ndo inanisumbua.
Pole sana ndugu yangu.
Asante. Nashukuru sana kwa msaada wako.
Inshallah. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Alfa. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Omega.
Samahani, naweza kukuuliza kitu?
Bila shaka unaweza kuniuliza.
Umetokea wapi na unaelekea wapi?
Nimetokea bara, napoelekea sipajui.
Hapajui? Na unaenda kufanya nini?
Naenda kutafuta elimu ya kidini na kuwa mcha Mungu ili nipate mwisho bora.
Hatujapishana sana. Mimi nimetoka pwani, naelekea mjini kutafuta maisha.
Vizuri sana.
Unaonaje tuongozane mimi na wewe?
Sawa, haina shida.
Umewaona wale vijana wawili?
Ndiyo, nimewaona.
Na kutuma nenda, anataka kufanywa nini? Anataka kufanywa nini?
Sawa.
Akiomba kimoja, akiomba kimoja, utampatia kimoja. Akiomba viwili, akiomba viwili, utampatia viwili. Akiomba viwili.
Sawa.
Nenda, nenda, nenda.
Omega. Alafu niambie. Mimi nasikia kiu. Na maji yenyewe yameisha.
Sijui hata tunafanyaje.
Safari imekuwa ngumu sana. Na maji yenyewe yameisha.
Sijui tunafanyaje.
Alibaba. Ha?
Msiniogope. Nimekuja kwa ajili yenu.
Kama mlokopo mnayatafuta katika maisha yenu, leo mmeyapata. Mmenielewa? Tuanze na wewe hapo. Unaitwa nani?
Naitwa Alfa.
Sasa inabidi useme kitu ambacho unakitaka katika maisha yako. Ukiomba kitu kimoja utapewa kimoja. Ukiomba viwili utapewa viwili. Umenielewa? Haya, unataka nini katika maisha yako?
Nataka mimi mtoboe macho yote mawili huyu mwenzangu.
Unayoyasema ni kutoka moyoni mwako?
Ndiyo, ninachokisema kutoka moyoni mwangu kipo sahihi.
Sawa.
Alfa, unataka unitoboe mimi macho?
Ha. Nilijua mimi yule muongo tu.
Alfa, kumbe hichi ndicho ulikuwa unakitafuta. Unataka kunitoa mimi macho?
Mimi sikuamini maneno yake. Hebu achana nayo bana. Twenzetu.
Nimekuletea majibu ya Alfa.
Anasemaje?
Anachotaka yeye ni kumtoboa mwenzake macho yote mawili.
Sawa, nenda kamuulize tena, nenda kamuulize tena. Sema hivyo hivyo, akisema hivyo hivyo, fanya kama anavyotaka yeye.
Sawa.
Unaweza ukaenda, ukaenda.
We mtoto, unafanya nini hapo? Eh? Nikiwa naongea naona hapo sikodolee hiyo macho yako. Hebu toka hapa. Angalie kwanza. Mtoto mweusi kama uji wa rami. Toka bwana.
Ndugu yangu, watoto hawakemewi wala kupigwa. Mwenyezi Mungu pia hapendi kwa kitendo ambacho nakifanya.
Kaka, nashukuru sana kwa msaada wako. Utafanikiwa katika maisha yako yote. Ila huyu hapa hawezi kufanikiwa kamwe.
Mdogo wangu, Mwenyezi Mungu atakutangulia katika safari yako na atakulinda katika maisha yako.
Ha? Kumbe akatoto kashirikina. Toka kalikuwa kanaongea kwa kujiamini, kumbe kashirikina.
Ila nikwambie kitu ndugu yangu Alfa, watoto hawapigwi.
Wewe ungeniacha nikakabutua mwanangu.
Ndugu yangu, achana na hayo mambo. Watoto wadogo hawapigwi. Mwenyezi Mungu mwenyewe hapendi. Kwa kitendo ambacho ulikuwa unataka kukifanya, upo unakosea.
Yaani wewe basi.
Ndugu yangu Alfa, mbona umekasirika sana?
Yaani katika kitu ambacho mimi sipendi, ninapochukua maamuzi yangu afu mtu akaniingilia. Nimechukua maamuzi ya kumpiga yule mtoto, ukamtetea. Hivi unajua yule mtoto ndio sababu sisi hatufiki mjini kwa uharaka. Yeye ndio anakuwa anatusababishia vikwazo. Kila msituni humu tumeshakutana viseki kibao. Tukienda hivi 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 ndio nataka kumpiga unamtetea. Wa sijapenda.
Ndugu yangu Alfa, unachokifanya sio kizuri. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe hapendi. Kitendo ambacho ulitaka kukifanya hapa sio kizuri. Na ndiyo maana mpaka sasa hivi sisi hatufiki mjini. Mwenyezi Mungu mwenyewe anakuambia usimhukumu mtu kama hujahukumiwa, lakini wewe unataka kuhukumu kabla hujahukumiwa. Sasa wewe ulitaka kutoa hukumu wakati wewe hajakuhukumu. Sio vizuri.
Omega. Omega. Omega, naomba nisikilize. Hivi hili swala na Mungu vinahusiana nini? Swala kumpiga huyu mtoto na Mungu vinahusiana nini?
Sio vizuri ndugu yangu Alfa.
Yaani wewe umekuja tena.
Ndiyo, nimerudi tena kukuuliza unataka nini katika maisha yako?
Nimeshakwambia. Wewe mwenzangu, nataka tubolewe macho yote mawili.
Kweli unenalo?
Ndiyo, nalozungumza lipo sahihi. Limetoka ndani ya moyo wangu.
Sioni! Sioni!
Kazani muongo. Kumbe kweli?
Ndugu yangu, sioni! Ndugu yangu, sioni! Sioni ndugu yangu. Naona giza.
Usijali. Nipo pamoja na wewe. Nitakusaidia. Kuanzia sasa mimi nitakuongoza. Nitakuwa kiongozi wako. Na hiki ndio nilichokuwa nakitaka. Hata ikitokea kitu chochote cha maana nikione mimi tu. Hicho ndio nilichokuwa nataka.
Ndugu yangu Alfa, nahitaji msaada wako.
Usijali, nisubiri hapa. Subiri. Omega.
Alfa.
Huu ndio utakuwa mguu wako wa tatu kuanzia leo.
Alfa, umeamua kunipofua macho. Sasa hivi unanipa fimbo, unaniambia utakuwa mguu wangu wa tatu.
Naomba unisikilize. Naomba usiongee chochote. Naweza nikakuacha uliwe na wanyama wakali huko mwituni.
Ndugu yangu Alfa, samahani kama nimekosea. Hapa kilichobaki nahitaji msaada wako.
Ehe. Sasa naomba unisikilize mimi. Tunaweza tukaondoka. Omega.
Alfa.
Yaani mimi nakupa msaada afu nazidi kujiangusha.
Alfa, sioni.
Na ukiendelea ukianguka tena mara ya pili na kuacha. Hebu nyanyuka. Nyanyuka bana!
Naomba unifuate mimi. Ukianguka tena nakuacha.
Nimefanya kama ulivyoniagiza. Sawa.
Ndugu yangu Alpha, mimi sioni wala sielewi hapa ni wapi.
Hey. Mimi hivi ndivyo nilivyokuwa nataka. Hata ikitokea kitu kizuri, kitu chenye mvuto mvuto, usikione, nikione mimi tu. Na hilo ndio kusudio langu.
Sasa ilikuwa ina haja gani kuongozana na mimi?
Umekuja tena kwa mara ya pili?
Ndiyo, nimekuja tena, ila si kwa ajili yako tena,
Sasa kama sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya nani sasa?
ni kwa ajili ya huyo mwenzako.
Huyu haoni, sasa kuna haja gani?
Kila kitu kina wakati wake. Wakati wako wewe umeshapita, sasa ni wakati wa huyo mwenzako. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Omega.
Omega, unahitaji nini katika maisha yako?
Mimi nataka nipate elimu ya kidini ili niweze kuelimisha jamii, nipate mwisho ulio bora.
Sawa.
Wewe mjinga kweli. Yeye anazurura huku polini, kumbe anatafuta vitu vya kijinga. Hey.
Ndugu yangu Alpha, mimi na wewe nani mjinga? Ni bora yangu mimi ambaye natafuta kitu ambacho kitaweza kutengeneza jamii kulikoni wewe ambaye unawaza tu kufanya mabaya.
Hivi wewe Omega una akili? Ye, mimi naenda kutafuta utajiri, nataka naenda kutafuta maisha mazuri, wewe unaniambia eti ni vitu vya kijinga. Ah, wewe hivyo vitu unavyovisema hapa vina faida gani kwako? Ah, vina faida gani? Yaani wewe mwanangu hii kichwa vipi? Yaani wewe mpumbavu utakaa uone. Ndio maana ukapofuka macho wewe. Ndio maana hata malaika ameona wewe mpumbavu akakutoboa macho. Angekuwa malaika kweli wewe angekutolea macho. Hauna akili ndugu yangu.
Anasemaje? Sawa, nenda kampatia, nenda kampatia.
Omega, Omega, Omega.
Umekuja tena?
Ndiyo, nimekuja tena, ila si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya huyo mwenzako. Omega, kitu ulichokuwa unakihitaji katika maisha yako leo imetimia. Shika hiki kitabu. Hiko kitabu ni cha Mwenyezi Mungu, kwa hiyo kilinde. Umenielewa? Na elimu yote ulikuwa unahitaji ipo humo ndani.
Mimi kipofu nitasomaje sasa? Halafu sina elimu, nitaelewaje?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaweza kukisoma hiko kitabu, ila inamisha kichwa chako niweze kukupatia elimu.
Nashukuru sana.
Sawa.
Kipofu, kipofu kaona bara mwezi ndio hii. Hebu leta bana.
Acha. Hiki ni kitabu cha Mungu. Hakitaki kuharibiwa wala kupotezwa.
Kwa kweli. Yaani mwanangu, ila umepotea umekwaje? Yaani kitu cha kipumbavu kama hiki mwanangu ndo. Ah! Mega ndugu yangu. Kwa kweli kipofu kazi.
Ndugu yangu Alfa, unaongea na nani?
Naongea na malaika. Acha fimbo.
Ndiyo, nimekuja tena. Kuna sehemu mbili za kuchagua. Unatakiwa uchague sehemu moja kati ya hizi sehemu mbili. Kushoto ni motoni na kulia ni peponi. Aya, tuanze na wewe Alfa. Utachagua sehemu gani ya kwenda kati ya hizi sehemu mbili?
Malaika, yani katika siku yangu na ndoto zangu na matamanio yangu ni kupata maisha mazuri, kuishi vizuri, kupata kila starehe ya duniani. Nikienda peponi nitapata kila kitu ambacho nakihitaji. Mimi nataka nimiliki vyao. Wenye chuchu saa sita. Hiyo nikiwa nao najila, yaani na enjoy. Kiukweli malaika, mimi nachagua kwenda peponi. Sijui kwa huyu mwenzangu.
Omega, na wewe utachagua sehemu gani ya kwenda?
Mimi nachagua kwenda motoni.
Omega, unakielewa unachokiongea? Eh? Wewe unachaguaje kwenda motoni sasa? Una akili kweli malaika? Omega, unaona upumbavu uliofanya? Malaika kaondoka. Unachagua kwenda motoni. Motoni baba. Ha. Na maana usingeniambia hata huko mimi nikakuashia moto tu nikakuchoma kama nataka kuchoma. Kwa hiyo ndio ulichokuwa unakitafuta. Yaani wewe mwanangu, hivi umekuwa kipofu na akili yote imekuwa kipofu? Yaani katika siku ambazo umeniaibisha ni siku ya leo. Hebu funguka basi. Kuwa na akili. Ah, unaniaibisha bana. Mimi mbele ya malaika sasa mimi nataka kwenda na nani? Mimi kwa mimi ni mbaya. Mimi nakuongoza hapo na sasa mimi mbaya. Mbele ya malaika.
Sujudia.
Omega.
Alpha.
Kaa chini.
Eh?
Kaa chini.
Alpha, mbona unanifanyia yote haya? Shida nini?
Njaa.
Njaa ndio inakufanya unifanyie yote haya?
Wewe mpumbavu nini? Hivi unajua njaa inavyouma? Eh? Yaani tumbo mpaka limeshikana na mgongo. Alafu nasema yote haya ndio nakufanyia hivyo. Uko sawa kweli wewe? Omega, naomba nisubiri.
Unaenda wapi? Mbona unaniacha mimi mwenyewe?
Nimesema naomba nisubiri. Ambacho uelewe kitu gani?
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Alpha, unafanya nini? Mbona nasikia kama harufu ya moshi?
Kwani wewe usikii baridi? Eh?
Baridi ndio inakufanya unanifunga mikono na miguu? Alpha, kama kuna mahali nimekukosea, naomba unisamehe.
Unachotaka ni kitu gani? Nimekufunga hapa kwa kukusaidia wewe. Tena naomba usiendelee kuongea. Yeye unaongea mpaka moto unazima. Sasa hivi ukizima moto unawasha wewe.
Naomba unisamehe Alpha, maanake sio kila binadamu kaombewa tu kufanya mema. Sometime moja binadamu pia tunakosea. Naomba unisamehe Alpha kama kuna mahali nimekukosea.
Hivi wewe Omega, hilo neno msamaha lisingekuwepo ungeniambia kitu gani leo?
Kwa hiyo huo moto ambao umeuwasha unataka unichome mimi?
Nasikia kwamba wachawi nyama ya mtu wanakula na wanasema ni tamu sana. Sasa leo ndio nataka tuangalie hilo swala tuone tunalifanyaje.
Naomba unifungulie. Afu nitaleta chakula.
Unaona mimi mtoto, na naona mimi mpumbavu sana eti. Ye tumetoka kule kote ndio unaanza kuniletea sasa hivi hadithi za sungura na fisi. Sasa wewe hicho chakula unakitoa wapi?
Naomba nifungulie. Nitakuonyesha jinsi gani ninavyoweza kupata chakula.
Wewe ni ndege wangu. Yaani wewe ni kama kuku, yaani wewe ni kuku wangu huko bandani. Muda wote naweza nikakutumia tu. Na kufungulia. Kiniletea ujanja, kazi inaendelea.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Haya, naomba chakula.
Nashukuru sana ndugu yangu kwa kunisikiliza.
Na hapo nimekufungulia mikono tu. Miguu sikufungulii mpaka chakula kilete. Yeye mimi nikazani unaleta chakula, kumbe kitabu hiki.
Ee Mwenyezi Mungu, naomba utusaidie sisi waja wako. Naomba ufanye miujiza kama ulivyomfanyia yule mwanamke aliyekuwa anatoka na damu miaka mingi. Ee Mwenyezi Mungu, naomba ufanye miujiza kama uliowafanyia wale watu 1000 waliokusanyika na wakashiba mikate mitano na wale samaki wawili. Ee Mwenyezi Mungu, naomba tufanyie na sisi, utulete chakula. Amin. Maana yake mpaka sasa tupo na njaa.
Ha.
Vyote vilivyomo baina ya mbingu na ardhi.
Kweli chakula hiki.
Nimekwambia Alfa, naweza kukuletea chochote kile unachokitaka.
Hapa. Hapa. Mtu anachota mengi voi. Pumbavu. Kisa umeomba wewe ndio umekuja ndio unataka kuchota. Wewe punguza. Sijui nikupe nyama.
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Ndugu yangu Alfa, tatizo nini?
Omega. Nimeota ndoto mbaya sana. Nakimbizwa na nyoka, nusu ning'ate. Ndio nimeshtuka.
Nyoka?
Sisi sijawahi kuota ndoto mbaya kama hii.
Ndugu yangu Alfa, inabidi umrudie Mwenyezi Mungu.
Wewe mpumbavu kweli yani. Yaani wewe mpumbavu, mpumbavu, mpumbavu tena wa mwisho. Hii mimi nakwambia nimekimbizwa nyoka nusu aning'ate. Wewe ningefia mimi kwenye ndoto ungefanyaje wewe? Eh? Sinakwambia wewe. Ah, mimi ningekufanana ningekuongoza. Hiyo shida kusema ndugu yangu pole. Yaani pole yenyewe unaona kama ni nzito. Alafu mimi nafanya msaada wa kuongoza katika huo msitu. Eh?
Unajua wewe ndugu yangu nakuvumilia sana. Nakuvumilia sana. Kwa hiki kitabu ndo nakiona cha maana. Haunisamini mimi, unasamini kitabu, si ndio hivyo? Ndugu yangu Omega sijapenda. Na hapa nilivyokuwa na upwiru ndugu yangu, ukiendelea na hivi visa vyako, haki ya Mungu na kumara. Omega,
Alpha,
mimi miguu zangu zimechoka kutembea. Kwa naomba uombe hicho kitabu kiweze kutupatia njia tuweze kutoka katika hili pori. Tuweze kupata njia nzuri tutoke katika hili pori. Mimi nimechoka kutembea.
Alpha, unaambiwa imani ni kati ya mambo yatarajiwayo. Kama una imani huwezi ukaomba kitu ukapewa. Yawezekana mimi nina imani alafu wewe una imani, na ndio maana mpaka sasa hivi tufanikiwe. Alpha, mimi kwa ushauri wangu naomba tutembee, utafute njia.
Omega, naomba yaani uache kabisa upumbavu, naomba kabisa uache utoto. Kuwa na akili. Pale tumeomba chakula kimekuja, tumekula tumeshiba, sawa. Unashindwa kuomba njia. Tumeshatembea, tumeshachoka, ili pori tumelichoka. Eh? Kwa unashindwa kuomba, mimi unajua mimi napata shida. Napata shida kukuongoza mtu kama wewe. Eh? Mimi njia nayopita katika hii njia nakutana na miba. Miba zinanichoma mimi. Visiki na vikanyaga mimi. Eh? Mimi najikwaa naanguka kwa ajili yako. Yaani wewe uko nyuma yangu una relax. Unatembea kwa raha zako. Eh? Wewe uone kama mimi na hasara kukuongoza mtu kama wewe?
Alpha, unaambiwa hivi, usichokijua ni kama usiku wa giza. Na mimi sasa hivi sijui nini kinaendelea, maanake umeshanifanya kuwa kipofu. Halafu unaambiwa mtakacho uvunguni lazima ainame. Kwa kuwa yote uliyataka haya, haina budi utachukua jukumu la kuniongoza. Maana yake ile siku ya kwanza ulivyohojiwa unataka mwenzako atendewe nini? Wakasema anataka atobolewe macho. Maana yake nia yako imeshatimia. Sasa inakubidi sasa ndo niongoze Alpha. Yaani hakuna njia nyingine yoyote ya kutumia kwa sasa.
Unasikia Omega? Nimekusikiliza katika mazungumzo yako, lakini hapa katikati kuna tusi umenitusi. Na siwezi kukubali. Yaani wewe ni wa kunitolea mimi mesali. Mtaka cha uvungu sharti ainame, kwa mimi nikuinamie wewe, si ndio hivyo? Ah, yeye mimi niiname. Kwa unanitolea mesali, mimi nafanana na hizo mesali, si ndio hivyo? Ah, hapo umenitusi. Yaani Omega, twende mbele turudi nyuma, hapo umenitusi. Eh? Mimi mwanangu mimi niiname. Niiname. Sikia Omega nikwambie. Mimi sio mpumbavu na mimi sio mtoto. Wewe hapo uoni. Sawa? Unaona huu mlima? Hapa tumeingia kwenye mlima babu. Eh? Siwezi mimi kuendelea kuongoza mtu kama wewe. Itabidi hapa kila mtu tutachukua njia yake kama ndio hivi. Eh? Hivi unadhani unachukulia poa? Mimi nakanyaga njia, mimi yani mimi ndo nimeubeba msalaba wako. Yaani mimi msalaba wako nimeubeba mimi. Njiani mimi ndo nakuongoza, mimi nachoma na miba, nakanyaga visiki. Yaani kinachotokea kinakuja mbele yangu mimi. Wewe uko nyuma, ulioko nyuma hujui kinachoendelea mbele. Hmm?
Sasa mimi kukwambia uombe hichi kitabu kitutoe katika huu msitu. Mimi sio kwamba na maana hii sijui nini sina imani. Mimi ningekuwa sina imani nisingekwambia swala la kitabu. Nimekwambia omba Mungu tutoke katika huu msitu. Eh? Unaanza kusema eti bila imani eti vitu vinakuja kwa jinsi juu ya nini? Imani? Why? Sawa, utaniongoza wewe. Maki mimi nimechoka kuwa nakanyaga miba, wewe unaendea nyuma tu. Yeye mimi niwakanyaga miba zako vipi? Ni ukanyagie miba huu upite kiroho safi. Kwa nini? Alafu na msaada wa kitabu tusaidie, tumeomba chakula kimekuja. Unashindwa kuomba njia mwanangu tukaondoka. Kitu tunasema kila kitu uende kwa wakati, uwe na imani. Kwa hiyo unaniona sina imani. Ningekuwa sina imani ningekwambia uombe hicho kitabu. Omega. Yana hapo umeshaniuzi mshenzi wewe. Haya, nyanyuka. Nyanyuka tuondoke. Nyanyuka twende. Simama bana twende, simama. Si umesema kwamba tutafika kwa wakati, shika fimbo. Wewe sioni kinachoenda kutokea. Huu mlima babu, huu mlima.
Alfa, nisaidie.
Unaona sasa? Omega, kwani unapenda kunikwaza? Kwani unapenda kunikwaza? Kwani unapenda mimi niongee kila muda? Eh? Mimi kila wakati mimi niwe naongea ongea kama taira. Hebu nyanyuka bana. Nyanyuka tuondoke. Usimetaka tutembee. Wewe ungeomba hicho kitabu hayo yote asingetokea.
Wewe ndo msaada wangu uliobakia. Naomba unisaidie.
Unataka mimi nikusaidie? Ah, unaona kinachotokea? Leo unaanguka afu unanivuta na fimbo yako au vipi? Unataka nivunjike miguu? Mimi nataka kuongoza. Unajua harufa. Wewe.
Alfa, kwani mimi nikufanyia nini?
Omega mimi unajua. Au nitoe kisu mimi nikutoboe toboe. Nitakutoa utumbo mimi.
Alfa, samahani kama nimekukosea.
Nyonga twende.
Naomba nisaidie.
Nikusaidie kitu gani? Amka! Hauna miguu. Unaona kupofuka macho na miguu hazioni.
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Shika fimbo nipate. Tunasema eti kwa wakati wenu tutafika. Huu mlima. Tembea haraka. Sasa kwenda na kukutafuta na fimbo. Alafu jua mimi huku mbele nakutana na visanga vingi sana.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Vilivyomo baina ya mbingu na ardhi.
Dada. Dada. Oh, malaika kaniletea mke. We dada. Samani. Mbona uko peke yako katikati ya hili pori? Wewe hauogopi?
Na matatizo kakaangu.
Una matatizo?
Ndiyo.
Pole. Una matatizo gani?
Ni makubwa sana. Naomba msaada wako.
Sawa. Mimi nitakusaidia. Kwangu yani msaada umepata. Na mimi ni mtu mwema sana.
Asante.
Losinde kuvamila lolo sinde isebu na mkeo kuvamila lolo sinde kuvamila lolo sinde kuvamila lolo sinde isebu na mkeo kuvamila lolo sinde kuvamila lolo sinde kuvamila lolo sinde isebu na mkeo kuvamila lolo sinde kuvamila lolo sinde kuvamila lolo sinde isebu na mkeo kuvamila lolo sinde kuvamila lolo lolo kuvamila lolo lolo sinde onalo kuvamila lolo lolo sinde kuva
Mama, mama. We nani? We nani? Tulia. Msaada! Alfa!
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah?
Msaada! Alfa nisaidie! Alfa!
Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Msaada Alfa! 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 Msaada!
Kaa kimya.
We nani?
Takuua. Takuua.
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Alfa! Alfa! We nani lakini? Kwani msaada! Alfa!
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah?
Haya!
Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Alfa! Msaada!
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Alfa! Alfa! Msaada! Alfa!
Vyote vilivyomo.
Mimi nakupa haki yako eti unasema nakubaka. Umeshindwa kutoa zako kwenu eti nakubaka. Sasa dada, msaada wako nimeshakusaidia. Ha. Kinda wapi huyu? Huyu dada? Eh. Ah, sio pa kubaki.
Msaada! Msaada!
Kaka, kaka, shida nini?
Msaada! Msaada! Nashukuru sana dadangu. Dada, samahani, naomba niangalizie fimbo yangu.
Fimbo? Kwani wewe ni kipofu?
Ndiyo dada, mi kipofu sioni.
Inuka tuondoke hapa, sio sehemu salama.
Huyu dada atakuwa mchawi. Atakuwa mchawi. Sio poa. Huyu mchawi. Mimi natoa upwiru wangu kumbe mshirikina, mchawi, mwanga. Kwa hiyo timu hii niliyokutana nao leo. Siwezi tena kuongozana na Omega. Yaani namwacha. Namwacha. Pambana na hali yake. Mimi natoa upwiru wangu kumbe mchawi. Namwacha. Omega namwacha.
Alfa! Alfa!
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Alfa!
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Alfa! Alfa! Alfa, msaada!
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Alfa! Alfa, msaada! Alfa! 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 Alfa!
Alfa, msaada!
Hii sauti ya Omega.
Alfa!
Kafikaje huyu mpumbavu? Na nani kamsaidia?
Alfa, msaada! Alfa! Alfa! Alfa kaenda wapi? Ah. Alfa! Alfa! Msaada! Alfa! Alfa!
Omega. Hivi Omega, una akili kweli wewe? Yes, unapiga kelele ndani ya hili pori. Hujui kinachoendelea. Haujui majanga yanayotokea ndani ya hili pori. Unapiga piga tu kelele, msitu ni wa kwako. Eh? Kwanza, nani alikwambia utoke pale? Ah, wewe si nikwambia unisubiri. Kicho kutoka kule mpaka kufika hapa ni kitu gani? Kicho kushawishi hadi kuja hapa. Alafu unapiga piga makelele, ah, mama nisaidie. Kicho kutoa pale kufika hadi huku ni kitu gani? Sinaongea na wewe. Naomba jibu. Mimi naongea hapo umekaa kimya.
Alfa, samahani, naomba nikuelezea aliyonikuta. Ilikuwa hivi.
Lolo sinde kuvamila lolo lolo kuvamila lolo lolo sinde ona lo kuvamila lolo lolo sinde kuva. Mama, mama, we nani? We nani? Tulia. Msaada! Alfa!
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah?
Msaada! Alfa, nisaidie! Alfa!
Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Msaada Alfa! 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 Msaada!
Kaa kimya.
We nani?
Takuua. Takuua.
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Alfa! Alfa! We nani lakini? Kwani msaada! Alfa!
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah?
Haya!
Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Alfa! Msaada!
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu.
Alfa! Msaada! Msaada!
Kaka, kaka, shida nini?
Msaada! Msaada! Nashukuru sana dadangu. Dada, samahani, naomba niangalizie fimbo yangu.
Fimbo? Kwani wewe ni kipofu?
Ndiyo dada, mi kipofu sioni.
Inuka tuondoke hapa, sio sehemu salama.
Ndio hivyo.
Hebu naomba nisikilize Omega. Hapa sio sehemu salama. Hebu naomba kwanza tuondoke hili eneo. Alafu utaenda kunielezea huko mbele.
Ndio hivyo.
Nyanyuka tuondoke. Shika. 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 Nyanyuka.
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Omega, unajua kuna vitu sivielewi elewi. Umesema nilipokuacha pale kuna mtu alikufunga. Je, huyo mtu ukimsikia sauti yake unaweza kumjua?
Huyo mtu simfahamu, ila ukiwaweka watu 10 pamoja na yeye akiongea naweza nikamfahamu. Maana yake sauti kama inanijia.
Hapo sijakuelewa. Kama unaijua?
Ndiyo, kama inafanana na au basi.
Aha, kwa huyo mtu ulikuwa unaishi naye hapo kabla alikuwa anakufuatilia kinyuma nyuma kipindi tunakuja au vipi? Tuachane na hilo. Je, kuhusu huyo mwanamke, huyo mwanamke ni nani haswa na alikuwa anatafuta nini katika hili pori? Wake sielewi hili pori tena, wanawake wanaanza kuonekana. Na yeye alikuwa anatafuta nini na wao alikuwa na yeye anaelekea wapi?
Huyo msichana simfahamu, ila akinigusa ama akiongea naweza nikamfahamu. Na pia msichana huyo aliniambia anamtafuta dada yake, wamepotezana kwenye pori.
Hebu subiri kwanza. Anasema alikuwa anamtafuta dada yake na hajakuelezea huyo dada yake ukoje ukoje? Hebu niambie, hajakuelezea?
Kanielezea dada yake yupo hivi, ni mweupe, kichwani kavaa shungi na pia kavaa juba.
Kavaa juba.
Vyote vilivyomo baina ya mbingu na ardhi
Vinamsujudia.
Mambo gani haya ya kwanza kupapasana? Ama wanataka kunimara?
Hivi Omega una shida gani? Mimi nilikuwa katika ndoto kali sana. Hii ndoto niliyokuwa naota, wewe ndo chanzo. Yaani yule msichana uliokuwa unanisimulia kanijia ndotoni. Je, nilikuwa naota na nafanyaje? Na mara nafanya naye tendo. Kwani ukweli umenikumbusha tena, umenishtua na hata hivyo umenikosea sana. Kwa kuna haja gani sasa kuamka na makelele? Alfa! Kwa usingeongea tu taratibu. Alfa ndugu yangu. Hivi tukaelewana, sio kunikumbusha hivi, umenishtua. Haya, kitendo gani hichi cha kushtua namna hii? Na wewe unahisi nilikuwa nataka kufanya nini? Si ndoto tu kama ndoto zingine. Nimeota ndoto na yule mwanamke uliokuwa unanihadisia ndio hivyo.
Alfa, ndoto gani ya kwanza kupapasana papasana?
Omega, mimi nimeota yule mwanamke uliokuwa unanihadisia. Yule mwanamke ndo kanijia hapa usingizini. Yaani nimeota yani nafanya naye tendo. Najimwaya mwaya. Afu umenikuepusha kwa hasira. Kwa nini? Eh? Omega, wewe ndugu yangu. Acha hizo sawa.
Ila mimi sijapenda kitendo ambacho umekifanya.
Omega, naona mimi sasa hivi hali yangu sio nzuri. Hebu naomba nyanyuka tuondoke.
Vilivyomo baina ya mbingu na ardhi.
Vinamsujudia.
Rudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Unashtuka nini?
Malaika. Omega, njia.
Alfa, nini shida? Alfa! Alfa, nini shida? Alfa! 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 Nini shida?
Omega,
Wewe nani?
mimi ni malaika.
Umekuja kufuata nini?
Nimekuja kuambia kitu kimoja tu.
Kitu gani?
Kuwa makini na Alfa.
Kwa nini niwe naye makini?
Unataka kujua?
Ndiyo, nieleze.
Utajua.
Muda ndio huu.
Muda ukifika utajua.
Naomba nieleze. Malaika, naomba nieleze. Naomba nieleze. Malaika, naomba nieleze basi. Naomba nieleze. Malaika, naomba nieleze. Malaika.
Wewe Omega, acha upumbavu. Unaniita Alfa, Alfa hiyo vipi? Ko, yaani mimi naona nyoka inakuja nataka kuning'ata, nakimbia, kumbe ndugu yako. Ah, ni nani uliokuwa unaongea naye?
Alfa, umeshaanza kuchanganyikiwa. Mimi sijaona nyoka. Nimeongea na mtu.
Aha. Kwa hiyo mimi nimeshapatwa na uchizi, si ndio hivyo? Kwa hiyo unaongozwa na mtu ambaye ameshachanganyikiwa, si ndio hivyo? Sasa Omega, nimeshakugundua wewe ni mshirikina. Na kwa safari hii inabidi niwe na wewe makini. Wewe sio mtu mzuri kwangu. Sasa tuondoke.
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah.
Twende.
Nyeuka! Unajiangusha nyeuka basi. Nyeuka. Nyeuka huko. Ongoza njia mwenyewe. Ongoza njia. Unataka kuniua hapo unaenda unajiangusha.
Dada! Dada! Dada!
Dada, ndugu yetu mpaka leo hatujamuona, maana leo kuna wiki ya pili hatujamuona. Sasa tutafanyaje?
Sijui kaenda wapi na huu msitu wote huu.
Au atakuwa ameliwa na wanyama wakali?
Usiseme hivyo basi.
Maana ili pori lenyewe linatisha hadi mimi naliogopa.
Sijui kaenda wapi.
Dada, usubiri hapa hapa, mimi ngoja nikajisaidia.
Sawa, fanya haraka.
Omega, naomba ukae chini. Omega, kaa chini mpaka hivi mpaka uangalie upande wangu wa pili. Omega, tena naomba nisikize kwa makini. Usinione mimi natembea na zana zote. Naweza nikakumwaga sasa hivi tu ubongo, sawa? Yeye unasema ninakufanyia wema ambao nimekuonyesha wewe, na maana mimi sijakufanyia wema wowote tangu tumeanza safari. Yeye unakumbuka ule msaada tu ulionisaidia karanga na maji? Eh? Ile siku nimelala hapa na njaa ndio nakumbuka hicho, sawa? Kwa hiyo njia nzima nimekuongoza, wewe ni kipofu, nimekuongoza mpaka kufikisha mahali hapa. Kumbuka ulichokuwa unataka kunifanyia pale. Mi pale ile nyoka ilivyokuja pale, yule si ndugu yako? Kwani umeongea naye alafu nimekuuliza mara ngapi nimekuuliza yule ni nani yako na umeongea naye kuhusu nini? Haukunijibu. Maana yake wewe kuna njama unaipanga mimi kuhusu kuna unataka wewe uniue mimi. Unataka kuniua. Sasa mimi ni kitendo kibaya mimi kufunga. Mimi hapa natetea uhai wangu. Sawa? Akiendelea kuongea mimi naweza nikakupasua nyundo sasa hivi nikakuacha hapa maiti. Mimi sio mpumbavu. Sio mpumbavu mimi. Unachukulia poa.
Ni bora Mungu akunyime kila kitu, lakini asikunyime kumbukumbu. Kumbuka ile siku ya kwanza nilipokusaidia pale, wewe mwenyewe kwa mdomo wako ukaniambia tunaomba tuongozane, sikukataa. Ila leo umeamua kunifanyia yote haya kwa sababu ya tamaa zako tu.
Hii ni nyundo, hebu isikie. Nitakutoa meno mimi ya mbele, mpumbavu wewe. Mimi unanifananisha na hizo misemo, alafu mimi nishakukataza kuna niambia hizo misemo zako. Kwa tenda wema nenda zako. Kwa mimi wema niliokutendea ni mdogo. Mimi wema niliokutendea ni mdogo. Kumbuka ni mangapi niliyokutana nayo njiani kipindi na kuongoza wewe. Leo hii wewe huyakumbuki, ila wewe bado unakumbuka zile karanga ulizonisaidia na maji. Ndio hicho unachokikumbuka, si ndio hivyo?
Usikubali kutenda kabla hujatendewa, maana kumbuka, binadamu tunakutana ila milima ikutane.
Huwezi jua leo kwangu, kesho kwako, kwa yote ambayo unanitendea.
Omega, unataka mimi nikufanye nini? Ah, unataka wewe nikufanye nini? Unataka nikufanye kitu gani wewe?
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Alfa, usiniogope. Usiniogope.
Kwani wewe ni nani?
Jambo ambalo ulikuwa unahangaika siku zote, hakika leo limefikia tamati. Sasa nisikilize. Kuna sehemu inabidi uende. Sehemu yenyewe ni msitu wa kifo.
Msitu wa kifo?
Ndiyo. Hapo kwenye msitu wa kifo kuna mti mkubwa. Chini kuna kitambaa cheusi. Iko kitambaa cheusi, ndani yake kuna utajiri mkubwa sana.
Utajiri?
Ndiyo, utajiri.
Sawa.
Lakini katika utajiri huo huo kuna masharti ndani yake.
Masharti tena? Masharti gani?
Inabidi uue watu bila watu kujua. Na wa kwanza inabidi awe Omega.
Hapana.
Fanya hivyo na hisi tumeelewana.
Sawa. Ngoja nikamalize kazi.
Nenda.
Kuvamila loro sinde, kuvamila loro sinde, isebu na mkeo, kuvamila loro sinde, kuvamila loro sinde, kuvamila loro sinde, isebu na mkeo, kuvamila loro sinde, kuvamila loro sinde, kuvamila loro sinde, isebu na mkeo, kuvamila loro sinde, isebu na mkeo.
Kuvamila lolo sinde, kuvamila lolo sinde, kuvamila lolo sinde, isebu na mkeo, kuvamila lolo sinde, kuvamila lolo sinde, kuvamila lolo sinde, isebu na mkeo, kuvamila lolo sinde, isebu na mkeo, kuvamila lolo sinde, kuvamila lolo sinde.
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdu.
Neema! Nini? Nini?
Dada, kuna mtu kafungwa kule.
Kafungwa?
Ndio.
Eti.
Kuvamila lolo sinde, kuvamila lolo sinde, isebu na mkeo, kuvamila lolo sinde, kuvamila lolo sinde, kuvamila lolo sinde, isebu na mkeo, kuvamila lolo sinde.
Mdogo wangu vipi?
Sijui mwenyewe nimemkuta.
Samanini, naombeni msaada wenu.
Kwani wewe ni nani na unafanya nini hapa?
Dada, naomba msaada wako. Tukiondoka nitakuelezea mbele ya safari.
Huu msitu unatisha.
Dada, mfungue haraka haraka tuondoke.
Sawa, pole.
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah.
Pole kakaangu, tayari.
Nashukuru sana dada yangu kwa msaada wako. Dada, naomba unisaidie fimbo yangu, maanake mimi ni kipofu.
Kipofu?
Ndio dada yangu.
Haya. Fimbo yako hii hapa.
Tuondoke.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka
Ha. Omega. Atakuwa kaenda wapi huyu mshenzi?
So jamaa atakuwa ameenda wapi? Maana anataka kunithibitisha kwamba yeye ni mchawi kama nilivyokuwa nahisi. Astaghfirullah. Na maana ameamua kunitelekeza porini mimi peke yangu sasa. Yeye huenda kayeyukia mjini, yeyu mjini. Huyu inabidi nitafute nimpate. Haiwezekani jamani, nitelekeze porini. Jamani, mbona tumeanza safari wote, mimi nimemkosea nini huyu kijana? Mbona anataka kunifanyia mambo meusi? Eh? Yeye tumetoka naye kule, yeye ndo anakuja kuyeyukia hapa. Kama angeniambia Alfa tuyeyuke wote, singeyeyuka. Sasa kuna haja gani ya kuyeyuka peke yake? Yaani binadamu kazi jamani. Maana ameshindwa kunithamini, eh? Nimemuongoza. Leo hii tu nimemwacha kidogo tu, yale maneno tu nimemtisha tu kidogo kama kumpima imani. Kweli imani yake imemtoka, ameniacha. Ah, haiwezekani, huyu lazima nimpate. Jikawa kaelekea mjini itakuwaje? Ndio huko. Kaelekea wapi?
Siri Abdallah, baina yako na Allah. Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah.
Taporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Vipi, tuendelee na safari au?
Samahani dadangu, naomba unisaidie msaada wa maji, nahisi kiu.
Sasa maji mimi nitayapatia wapi? Sema ngoja nikatafute. Kaeni hapa hapa nitawakuta, sawa?
Sawa dada.
Taporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Je, una siri Abdallah, baina yako na Allah? Je, na sadaka.
Omega, acha upumbavu. Kumbe umeamua kunithibitisha kwamba wewe ni mshirikina, si ndio hivyo?
Kiaje?
Sina kuuliza. Sasa ngoja.
Alfa, mwache mtoto. Alfa, usifanye.
Omega. Kwa hiyo hawa ndio washirika zako, ndio, si ndio hivyo?
Alfa, huyu kanipa tu msaada.
Wamekuja kukupa msaada, wanakufahamu hao? Eti we dada, umetokea wapi?
Sisi tunamtafuta dada yetu.
Dada yenu?
Ndio.
Ukoje huyo dada yenu?
Ni mweupe kidogo.
Sawa. Kwa hiyo tukimtafuta huyo dada yenu, tukimkosa, tunaweza tukaenda mjini?
Ndio.
Sawa? Tunaweza tukaongozana. Shida. Ipo mgoka.
Taporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Je, una siri Abdallah, baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah.
Mbona hizi kama nguo za dada yetu?
Kwa hizi ndio nguo za dada yenu?
Ndio.
Kwa tupo katikati ya hili pori. Na hili pori lina wanyama wa kila aina. Huenda akaliwa nao wanyama wakali.
Kwa hiyo unamaanisha dada yetu amekufa?
Huenda amekufa. Mimi siwezi kujua.
Je, una siri Abdallah, baina yako na Allah? Je, na sadaka.
Taporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Taporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Vilivyomo baina ya mbingu na ardhi.
Sasa sikia rafiki yangu. Sawa. Hapa nataka niende naye nikamwage dada. Alafu tukitoka tunaenda zetu kucheza kula mbakishe baba kula. Sikia? Haya, sawa. Fanya faster. Haya. Vipi unalia nini? Haumesikia? Usilie.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Taporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Taporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?